Yako hela. Mguse jirani yako kwenye bega, mwambie hela. Kwa hiyo kinachowapa shida Wayahudi ni Yesu kufufuka. Haleluya. Kinachowapa shida ni Yesu kufanya nini? Kufufuka. Haleluya. Naongea na watu hapa jioni ya leo, kama Yesu alifufuka, pokea kufufuka kwa biashara yako, pokea hiyo neema kwenye ndoa yako. Wanaonielewa ngongeza makofi hapa katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema jioni ya leo katika jina la Yesu. Yesu yuko hai na sisi tunaomfuata tuko hai. Kama kaburi jiwe lilivingirishwa, Bwana akawapiga adui zako walioweka jiwe kwenye biashara. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wanaopiga makofi wanapokea hiyo neema.
Amena, amena.
Unajua wakati mwingine wengine wanapewa na paka na hela. Ngoja niseme namna hii. Wengine wanapewa na paka na hela ili wamuibe mume wako. Wanapewa na hela. Haiwezekani mama fulani kila siku anasuka, kila siku. Sikiliza akili za wanadamu. Hebu mwambie jirani yako, hamjui tulikotoka, hamjui tulikotoka, hamjui tulikotoka. Haleluya. Okay. Andika haraka haraka haya. Nikikuacha tu namna hiyo hutaelewa. Andika mambo ya kufanya fedha inapoongezeka, ili usiendelee kutegemea hizo madhabahu za kiasili zikupe hela. Mambo ya kufanya fedha yako inapoongezeka, ili usiendelee kuwa mtumwa kwenye hizo madhabahu za kiasili. Ni mambo gani ya kufanya hela inapoongezeka? Mambo gani ya kufanya ili usiendelee kuzitegemea hizo madhabahu? Mambo gani ya kufanya? Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza, wekeza kwenye miradi fedha yako inapoongezeka. Wekeza kwenye miradi fedha yako inapoongezeka. Wekeza kwenye miradi. Kwa mfano, kama unaweza ukafungua saluni. Wamama wangapi wana saluni hapa Kiteka? Saluni bado ni chache, ongezeni saluni. Haleluya. Wekeza kwenye nini? Kwenye miradi.
Amena.
Kama ni duka fungua.
Amena.
Haleluya. Kama ni kuuza samaki uza. Unasema unaipata wapi? Mwanzo 12, Mwanzo 13. Mwanzo 13. Mwanzo 13. Mwanzo 13. Wekeza. Na kati ambacho kitu kilichomsaidia Ibrahimu ili aendelee kutoka kwenye Uru ya Wakaldayo, aliwekeza ili aendelee kuheshimiwa na kumwabudu Bwana. Leo tunamuita baba wa imani, na asiendelee kukumbuka madhabahu ya Uru ya Wakaldayo. Aliwekeza. Mwanzo 13 mstari wa pili. Nisomeni Mwanzo 13 mstari wa pili.
Imeandikwa, naye Abrahamu
Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana wa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu.
alikuwa ni tajiri kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu, akaendelea.
Andika, andika, andika. Aliwekeza kwenye mifugo. Andika. Ibrahimu aliwekeza kwenye mifugo. Ibrahimu aliwekeza kwenye mifugo. Mwanzo 13 mstari wa pili. Aliwekeza kwenye mifugo, maana yake alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ngamia, alikuwa na punda. Hotpot akitaka kula nyama ya mbuzi leo anachinja. Aliwekeza. Namba 2, andika, alikuwa na migodi. Huwezi ukawa na dhahabu kama huna migodi. Aliweka migodi, aliwekeza kwenye migodi. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Aliwekeza kwenye migodi.
Amina, amina.
Tayari umeandika. Namba 3, alitunza hela benki. Kiswahili cha mjini tungesema alikuwa na hisa. Kwa hiyo hata kama mazingira yake anamwabudu, shida ya watu wengi wanafikiri tu imani imani, kuishi tu kiimani. Fanya kazi.
Amina.
Mwambie jirani yako fanya kazi.
Amina.
Mguse kwenye bega, mwambie fanya kazi. Nakwambia Bwana ataleta tu. Hakuna Bwana kuleta. Pambana. Ibrahimu pamoja na kuitwa baba wa nini? Wa imani. Kwa lugha nyepesi, pamoja na kuitwa mtu anayesali na kumcha Bwana, aliwekeza.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo wekeza miradi. Namba mbili. Namba mbili. Mungu anapokupa fedha kwenye madhabahu halisi ya Mungu aliye hai. Namba mbili, hakikisha unazitumia vizuri. Hakikisha unazitumia vizuri. Namba mbili, hakikisha unazitumia vizuri kwenye malengo yaliyokusudiwa. Kwenye malengo yaliyokusudiwa. Kwenye malengo yaliyokusudiwa. Kwenye malengo yaliyokusudiwa. Umeandika? Kwenye malengo yaliyokusudiwa. Andika tena. Maana Bwana anakuandaa kwa ajili ya wakati ujao. Maana Bwana anakuandaa kwa ajili ya wakati ujao. Nimemkuta mtu mmoja amepata 100,000, anatafuta mpaka mlinzi wa kumlinda. Acha mambo hayo. Tumia vizuri. Kuna wakati mwingine ulikuwa hata ulagi hata chipsi mayai, hela imeongezeka mara chipsi 3, chipsi 4, matumizi ya ajabu unayoweka.
Amina, amina.
Na ninataka nikuvumbue kinachokupa matumizi, andika kinachosababisha hayo matumizi ni madhabahu za kiasili, urudi kule. Kwa hiyo unakuta kwamba yani kabla hujapata hela unakuwa na mipango mizuri, kisha kupata hela kama vile akili imeyeyuka. Sio kwamba akili imeyeyuka, ni madhabahu za kiasili zinataka utumie hela mara moja. Unanisikia kitu nasema? Kwa hiyo Mungu anakuandaa. Naongea na watu hapa. Mungu anapokupa uwele gunia 10, gunia 30, hamaanishi uuze zote, anakuandaa. Mungu anapokupa mahindi, anapokupa alizeti, anakuandaa. Zitumie vizuri. Na watu wengi sana wataenda mbinguni, watahukumiwa kulalamika tu. Nakwambia kama vile Mungu anione leo nimelala na njaa. Amesahau ameuza gunia 40, kauza gunia 70. Mwambie jirani yako unamwelewa mhubiri anachosema. Hii nakwambia Mungu anikumbuki, anakumbuka wengine. Alishakupa gunia 200 tayari. Kauza. Nimekuta familia moja nilikuwa nahubiri Shinyanga. Mama anaiba debe 2, anainua ya pombe. Na baba anategeshea muda ule mke hayupo. Kumbe ndo ameenda kuuza mahindi na yeye anaiba debe 2. Kwa hiyo mahindi yanaisha kule ndani. Mama anajua kwamba ni mimi namaliza. Mume naye anajua ni mimi namaliza. Mwisho wa siku imebaki gunia moja, wakaenda kukamatana wizi mahali walikokuwa wanauza hayo mahindi. Baba anakuta mama anauza mahindi. Kwa hiyo ikabakia nimekukamata na mahindi yangu. Na mama anasema subutu, ni mimi nimekukamata na mahindi. Wekeza, tumia vizuri.
Amina.
Mwanzo 41.
Mwanzo 41:28-30. Tunamuona Farao anaambiwa tunza. Kwa nini? Bwana anakuandaa. Mwanzo 41. Yusufu anamfafanulia Farao ile ndoto kwamba Mungu anakuandaa. Anakuandaa nini? Mungu ameleta, kutakuwa na miaka 7 ya shibe, lakini kuna miaka 7 ya nini? Ya njaa. Kwa hiyo Mungu anapokupa 100,000 anakuandaa kwa ajili ya kesho. Mwambie jirani yako tumia vizuri. Mwambie jirani yako tumia vizuri. Kwa hiyo lengo la madhabahu ya kiasili, usifanikiwe. Usifanikiwe. Haleluya. Ili kesho yake uwe na fedhea. Alafu najua na dalili moja wapo anakuambia alijifanya Mkristo. Ona omba omba siku hizi. Unanisikia kitu nasema? Unanisikia? Yaani ukianza kusikia hizo kauli ujue ni zile zile madhabahu. Yaani usiache tu kwenda kanisani. Unamwabudu Mungu. Mbona huko kanisani kuna njaa njaa tu. Yaani ukianza kusikia hivyo, madhabahu zile za wapi? Haleluya. Bwana kutendee mema katika jina la Yesu. Pokea mema ya Bwana katika jina la Yesu. Wanaopiga makofi wanapokea mema ya Bwana. Acha ubarikiwe katika jina la Yesu. Bwana alete utajiri mashariki, alete utajiri kaskazini. Pokea utajiri katika jina la Yesu. Bwana akuinue. Pokea maarifa katika jina la Yesu.
Amen.
Okay, ngoja tuvuke hapo. Kuna mambo 18. Namba 5. Namba 5. Tunazungumzia mambo yatakayokuonyesha kwamba asili yenu imewashikilia. Amen. Nasema haleluya. Namba 5. Dalili namba 5. Mambo yatakayokuonyesha kwamba asili yenu imewashikilia. Jambo namba 5. Asili yenu, andika. Asili yenu kuhitaji vitu vyenu. Asili yenu kuhitaji vitu vyenu. Asili yenu kuhitaji vitu vyenu muhimu. Asili yenu kuhitaji vitu vyenu muhimu. Andika, ili viweze kuwekwa, ili viweze kuwekwa kwenye maktaba. Andika hivi. Asili yenu kuhitaji vitu vyenu muhimu ili viweze kuwekwa kwenye maktaba ya kiroho. Kwenye maktaba ya kiroho katika madhabahu za kiasili. Asili yenu kuhitaji vitu vyenu muhimu ili viweze kuwekwa kwenye maktaba ya kiroho katika madhabahu za kiasili. Haleluya. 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 Asili yenu kuhitaji vitu muhimu. Wale wanaoandika, andika tena. Andika tena. Ili hiyo madhabahu, andika hivyo hivyo. Ili hiyo madhabahu itakapowahitaji. Ili hiyo madhabahu itakapowahitaji. Ili hiyo madhabahu itakapowahitaji. Umeandika tayari? Andika. Iwe ni rahisi sana kuwafikia. Kwa hiyo vinahitajika vitu muhimu kuwekwa kwenye maktaba. Maktaba ipi? Ya madhabahu ya kiasili. Ili kwamba hata kama ukigoma kwenda iwe ni rahisi. Unasikia kitu nasema? Okay. Andika mambo muhimu yanayohitajika. Andika mambo muhimu yanayohitajika. Mambo muhimu yanayohitajika kwenye madhabahu.
Mambo muhimu yanayohitajika kwenye madhabahu. Jambo la kwanza ni hili. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza ni hili. Nimesema mambo yanayohitajika kwenye madhabahu hiyo, si ndio hivyo? Jambo la kwanza, nywele za utotoni. Jambo la kwanza, madhabahu ya kiasili itahitaji nywele za utoto. Ndio maana dalili mojawapo, mtoto, nywele za kwanza za mtoto wa kwako. Si kila mtu anaweza kanyoa nywele za mwanao. Unanisikia kitu nasema? Nywele zingine tukiwa wakubwa utaenda saluni, nywele zile za utoto wa kwanza ananyoa mtu maalum, mtu muhimu. Kwa nini? Zinahitajika wapi? Kwenye madhabahu za kiasili. Kwa sababu kesho, kesho kutwa, ili usije ukabadilika, ili usije ukasaliti hiyo madhabahu, na kwa sababu hiyo watahitaji vitu muhimu. Vitu gani muhimu? Kitu cha kwanza ni nywele. Nywele zipi? Za utoto, ili kwamba hata kama utabadilika, ukimkataa shetani na kazi zake zote, kuna maktaba ya kizazi kwenye asili yenu kwamba imetunza nini? Nywele, kwamba huyu ni mmoja wapo, huyu ni mmoja wapo. Na kwa sababu hiyo hata kama utaenda Dar es Salaam, hata kama utaenda Singida, hata kama utaenda Mwanza, hata kama utaenda Arusha, maktaba ya madhabahu ya kiasili imetunza hizo nywele. Kwa jinsi ya ulimwengu wa nyama unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho maktaba imetunza. Na dalili mojawapo, ndio maana unaota uko nyumbani, uko na babu, uko na shangazi. Kwa nini? Nywele za utoto ziko kule. Unasema unaipata wapi? Iko kwenye Biblia. Iko kwenye Biblia, mambo ya Walawi. Tuanzie Hesabu 6. Kitabu cha Hesabu 6. Hesabu 6. Kitabu cha Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa wanang'ang'ania. Nakwambia usiwanyoe watoto wao. Ndio maana nikifikaga hapo Wakristo mbadilike. Nakwambia hizi nywele haziwezi zikanyolewa bila bibi. Nani amekwambia kwamba kuna sheria kwamba bibi asiponyoa hizo nywele kwamba hazitaota? Ulimwengu wa roho una maktaba kule. Hesabu 6. Twende Hesabu 6. Mstari wa ngapi nimesema? Wa 5. Hesabu sura ya 6 mstari wa 5. Anasema hivi. Angalia. Hesabu 6:5 anasema hivi. Siku zote za nadhiri yake. Anaposema nadhiri anamaanisha ahadi. Sema ahadi. Sema ahadi. Sema ahadi. Ahadi ipi? Kwamba madhabahu ya kiasili, siku utakaponipa mtoto huyu atakuwa wa ukoo. Angalia kwenye familia yetu hamna mtoto wa kiume. Mkitupa babu wa mababu, kwa nini mmenilani? Unakuta kwamba iko namna hiyo, na kwa sababu hiyo kuna ahadi. Anaposema fadhili, ahadi. Tuendelee. Umeuona ule mstari? Na kujitenga, na kujitenga. Wembe, Ngoja nirudie. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake. Umeona? Wembe usifanye nini? Alafu pale kwenye usimfikirie kichwani mwake kuna nukta, kuna koma. Kumbuka nilichokuambia toka jana. Ukiona kwenye Biblia yako kuna nukta, kuna koma, kuna umuhimu wa hilo neno. Tuendelee. Hata siku zile zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu. Kwa hiyo kabla hajajiweka kwa Bwana, sema kabla hajajiweka kwa Bwana. Mwambie jirani yako, kabla hajajiweka kwa Bwana. Madhabahu ya kiasili inamwahi kunyoa nywele zake. Unasema unatueleza nini Beni? Ndio maana nywele zinanyolewa, ndio analetwa kubatizwa.
Unanisikia kitu nasema? Nywele zina nyolewa. Kesho tunampeleka kwenye ubatizo, na kwa sababu hiyo tumunyoe. Kwa hiyo kabla hujaja kanisani tayari ibada ilishafanyika. Ndio maana wakati mwingine unaona unaota huko nyumbani, unaota huko kijijini, mbona namtumikia Bwana, hii shida imeipata wapi? Nywele zako ziko kwenye maktaba ya madhabahu ya kiasili, na kwa sababu hiyo wanaweza wakakutumia wanavyotaka. Wanavyotaka namna gani? Wewe ukatae usikatae, maktaba ina nywele zako. Jamani, mbona mnanikasikia mimi mwaneno? Maktaba ina madhabahu, imeweka kumbukumbu za nini? Za mwaka 76 uliozaliwa. Mwaka gani? Mwaka 56 uliozaliwa. Za mwaka gani? 92 uliozaliwa. Wewe kwenye ulimwengu wa nyama unaona kawaida, na kama unafikiri nakutania, ndio maana mtoto aliyezaliwa si kila mtu anaweza kumnyoa nywele, ni mtu maalum kwenye kizazi. Ndio maana unaweza kwa hiyo wakitaka kufunga hata elimu, sisi hatukusoma na watoto wa fulani wasisome. Sisi hatujawahi kuwa na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye kitu cha ziada. Hii kitu unaona watoto wa baba wako vile vile, watoto wa shangazi wako namna hiyo. Kabla hawajatolewa wakfu mbele za Bwana, nywele zao zilitolewa. Kwani Bwana ahadi yake alisema nywele hizo zisitolewe kabla hajawekwa wakfu. Naongea na watu hapa, ninaongea na watu jioni ya leo. Nasema kila nywele zilizoko kwenye maktaba yenu lazima zichukuliwe leo kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima Bwana azishughulikie hizo nywele wanazozitumia. Wanaonielewa wangeongeza makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Damu ya Yesu inenayo mema ingie kwenye hiyo maktaba katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inayonena mema, oh, ikakomboa hizo nywele zilizoko kwenye hiyo maktaba katika jina la Yesu Kristo. Ninaituma damu ya Yesu katika jina la Yesu. Angalia kitu gani? Mambo ya Walawi 13:41. Mambo ya Walawi 13:41. Mambo ya Walawi. Na ndio maana nikifikaga hapo, nyewe watumishi wa Mungu, ni wa mtoto wako nywele. Haleluya. Tena wakati mwingine unasema kuanzia sasa mpaka wetu imeisha hiyo. Haleluya. Kama kulikuwa watu wachawi kwenye kizazi hakuna tena. Kama kulikuwa watu ambao hawasomi, kuanzia sasa tunafungua ufahamu. Na leo kinaeleweka. Mwambie jirani yako kinaeleweka leo. Mguse kwenye bega mwambie kinaeleweka leo. Mguse tena mwambie yeyote aliyeweka nywele kwenye maktaba, moto wa Bwana umuunguze katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Mambo ya Walawi 13:41 anasema hivi. Mambo ya Walawi 13:40 na ngapi nimesema? Anasema hivi tena kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani. Upande wa mbele yeye ni mwenye upaa wa kipaji. Sema wa kipaji. Sema wa kipaji. Andika tena, andika kwenye daftari lako. Kwa hiyo nywele zikiwa maktaba, wanachokifanya wanaua kipaji. Nywele zikiwa kwenye maktaba, wanachokifanya wanaua kipaji. Nywele mahali popote pale ulimwenguni unaponifuatilia, nywele zikisha kuwekwa maktaba, wanaua kipaji. Kipaji kipi? Kila familia ina watu maalum. Unanisikia? Kila familia ina watu maalum. Kwa hiyo unapoona watu wana maisha yanafanana, sio kitu cha kawaida. Unakuta wote wakulima. Kulima sijakataa, kulima ni kuzuri. Umenisikia? Kwa sababu wote tukiwa madaktari, nani atalima? Unakuta familia wote ni madaktari.
Alafu wengine nakwambia watoto wangu ni madaktari. Usivunyie kitu cha namna. Unakuta watu wako na vitu vinafanana fanana. Kwa nini? Kwenye madhabahu zile walifunga. Wamefunga nini? Nywele. Nywele maana yake nini? Wamefunga kipaji, nafasi. Andika, wamefunga kipaji au nafasi. Ndio maana hata watoto wako sasa hivi hawataki shule. Unapambana, unakula maharage, nakwambia baba, mimi sitaki shule, sitaki shule. Unatandika wewe, utaua tu. Utaua, utaua tu. Mambo ya Walawi 13:41 anasema wanaua vipaji, vipaji. Unakuta hakuna anayependa shule, unachapa, unakuchapa. Kwenye hiyo madhabahu ya kiasili hamna msomi. Wewe unafikiri kwamba ni kitu rahisi mtoto wako kusoma? Yaani fikiri familia nzima hamna msomi. Alafu unataka mtoto wako akasome. Unafikiri kitu cha kawaida? Ukiangalia kwa shangazi hakuna aliyefika hata darasa la 7. Ukiangalia huko hakuna aliyefika hata form 2, hata form 4. Hata ile tu failure hamna. Unafikiri mtoto wako hiyo madhabahu itamwacha? Inaenda kwenye kabati. Kabati lipi? La madhabahu ya nini? Ya kiasi. Huku hizi kuna nywele zinatusumbua sumbua. Zinatusumbua kwa namna gani? Hizi nywele tulikubaliana kwamba hakuna msomi kwenye kizazi. Huyu hizi nywele ziko darasani. Kwa nini ziko darasani? Nani amemkubalia? Haleluya. Kumbuka tulikotoka. Baba zetu walitenda dhambi. Kwa hiyo unakuta, ngoja niseme namna hii. Unakuta maktaba kule hakuna hata aliyewahi kufungua hata duka. Dalili mojawapo ndio maana duka lako linakufa. Unapambana, unaanzisha kaduka, hakapo. Akili inafungwa kabisa. Iko wapi? Mambo ya Walawi 13:41. Kipaji, vipaji. Vipaji ndani yake vina maarifa. Oh, ngoja niseme namna hii. Hata hela zikishuka mbinguni, makontena na makontena, kama una maarifa zitaisha saa 7 mchana asubuhi. Kwa hiyo wanafunga hata hayo maarifa. Maarifa ipi? Ya biashara. Maarifa ipi? Ya kufanya hiyo biashara. Wengine kwenye 100,000 tayari wana duka, wengine kwenye 100,000 tayari wana maduka mawili, tayari kwenye 50,000 tayari wamejenga nyumba. Kwenye hiyo hela wanayoipata tayari unashangaa, mwenzangu ni yule yule, tumefanya biashara ni ile ile, mbona mwenzangu ghafla wivu unaanza kuingia. Saa nyingine ananiloga. Hakuna kulogwa, sio kwamba nakuloga, ni kweli wachawi wapo na mimi mwenyewe sikatai, lakini kiukweli maktaba ya madhabahu ya kiasili imeshikilia ufahamu wako, imeshikilia maisha yako. Oh, ninalo neno jioni ya leo, kila maktaba iliyoshikilia nywele yako lazima ikutoe katika jina la Yesu. Leo tutawasha moto hiyo madhabahu iliyoshikilia nywele za watoto wako. Oh, damu ya Yesu ipite hapo. Yuko Mungu, yeye ni moto ulao, aingie huko ndani aunguze hiyo maktaba iliyoshikilia hiyo vipawa vya watoto wako. Pokea vipawa kwa watoto wako, pokea vipawa kwenye ndoa yako, pokea maarifa kazini kwako katika jina la Yesu. Wanaopiga makofi wanapokea hiyo neema ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
So nakumbuka ushuhuda wangu wa jana. Amen. Unatuletea kusalisali nyumbani kwetu. Tumezoea tu kwenda Jumapili mpaka Jumapili. Wewe unatuletea ule ukole. Lazima papatikane watu. Shida ya wazazi na sikia baba ulioko hapa na mama ulioko, sikia neno la Bwana. Shida ya wazazi wanalazimisha mtoto, nataka uwe mwalimu. Wewe ulishawahi kuwa mwalimu sasa? Unalazimisha mtoto tu. Nataka usome. Nisikilize, kila mwanadamu aliyezaliwa ana nafasi yake. Ana nafasi. Na kama unafikiri nakutania, kasome peke yako ukifika nyumbani Mwanzo 49. Andika hiyo Mwanzo 49.
Mstari wa kwanza hadi wa 15. Kila mtoto wa mzee Yakobo amepata